Hamjambo, natumai wote ni wazima. Karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada.
Tanzania yaguswa na maafa ya kimbunga Malawi, Zimbabwe na Msumbiji, yatoa dawa na chakula.
Katika siasa siku moja matters. Yes. Sikwambii zaidi ya mwaka mmoja.
Maalim Seif agoma kuhusishwa kuhamia ACT Wazalendo na mpango wa kugombea urais Zanzibar.
Mtu akijaribu kupora tutachukua hatua za kisheria.
Naye Profesa Lipumba aonya wanaoharibu mali za chama hicho, mkono wa sheria utawahusu.
Nchini Malawi, rais wa zamani Joyce Banda aeleza sababu za kuunga mkono upinzani. Karibu unaweza kupata taarifa za habari, vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV ndipo utuangalie. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Serikali ya Tanzania imetoa shehena ya dawa, vitendanishi na chakula kwa nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe zilizokumbwa na maafa kufuatia kimbunga Idai kilichopiga maeneo hayo na kusababisha vifo kwa maelfu ya watu na wengine kukosa makazi kutokana na asilimia kubwa ya maeneo kuharibiwa. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kikanda na Kimataifa, Profesa Palamagamba Kabudi, na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wamekabidhi msaada huo kwa mabalozi wa nchi hizo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Msaada huo ni tani 8 za dawa na vitendanishi kwa kila nchi, tani 7 za mchele kwa kila nchi ya Zimbabwe na Msumbiji, huku Malawi ikipata tani 200 za mahindi. Estabela Malisa anatufahamisha.
Ni zoezi la upakiaji vyakula pamoja na madawa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kusaidia nchi ambazo zimepata maafa, na mawaziri wa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Wizara ya Afya wako hapa kushuhudia zoezi hilo ili kuhakikisha kwamba mizigo hiyo inaweza kwenda kuwafikia waathirika hao wa maafa.
Asilimia 90 ya mji wa Beira umeharibiwa kabisa na kimbunga hicho. Na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema idadi ya watu waliofariki kutokana na kimbunga Idai chenye kasi ya kilomita 177 kwa saa nchini humo huenda ikaongezeka.
Jirani zetu tuko pamoja katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada. Watu ambao wamefariki na kuathiriwa, kwa mfano katika mji wa Beira watu 88, kule Manica watu 68, kule Zambezi watu 51, kule Tete watu 19, jumla 221. Na kwa taarifa ambayo tumepata asubuhi ya leo, zaidi ya watu 1000 hawana mahali pa kuishi na wako katika hali ngumu sana.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali ipo tayari kutoa msaada zaidi na kuomba watu wengine kushiriki katika utoaji wa msaada kutokana na mahitaji makubwa ya msaada wa dharura kwenye nchi hizo zilizokumbwa na maafa.
Kwa ajili ya magonjwa ya matumbo ikiwemo kuharisha, kwa tumeweka dawa za ORS, lakini pia tumeweka dawa kwa ajili ya kutibu kwa kutumia maji. Watanzania wanapenda kutumia jina la drip. Kwa hiyo tunayo pia infusion kwenye tani mbalimbali, lakini pia tumeweka mashuka, tumeweka magodoro, tumeweka na vyandarua kwa sababu pia sasa hivi watu wanalala nje, lakini tumeweka pia na blanketi na tumeweka pia na dawa kwa ajili ya kuzuia maumivu, na tuko tayari pia kutuma madaktari pale ambapo watahitajika.
Kutoa huduma za dharura.
Nao mabalozi wa nchi hizo nchini Tanzania wameshukuru Tanzania kwa ushirikiano huo.
I'm becoming speechless looking at
Kwa kweli nimekosa maneno ya shukrani nikiangalia kilichofanywa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi bora wa Rais Dr. John Magufuli kwa alichowatendea watu wa Malawi. Ni jambo ambalo hatukulitarajia. Mnajua Rais Peter Mutharika wa Malawi alitangaza kuwa lingekuwa janga la kitaifa.
it being a disaster, a national disaster.
Today is a great day.
Leo ni siku kubwa. Ni moja miongoni mwa siku kadhaa ambayo inaonyesha uhusiano wa muda mrefu kati ya Zimbabwe na Tanzania.
Standing relationship between Zimbabwe and Tanzania.
Portanto, muita gente morreu, muita gente está doente por falta de socorro, muitas estradas destruídas, corte de comunicação entre as cidades atingidas com o resto do país.
Watu wengi wamekufa na bado wengi hawajulikani walipo kwa sababu ya kukosa msaada. Barabara zimeharibika na hakuna mawasiliano na maeneo mengine ya nchi.
Mwakilishi wa mkuu wa kamandi ya jeshi la anga aliyepokea msaada unaopelekwa Msumbiji na Zimbabwe ameahidi kuwa msaada huo unaosafirishwa kwa ndege ya jeshi utafikishwa leo ili kusaidia kukidhi haja ya mahitaji yaliyopo kwenye nchi hizo, huku msaada wa tani 200 za mahindi unaopokelewa Malawi ukitokea moja kwa moja jijini Mbeya. Esther Belamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Katika nchi zilizokumbwa na maafa hususan Msumbiji na Zimbabwe, hali ya maisha bado ni ya wasiwasi baada ya kimbunga Idai kusababisha maafa makubwa, huku kukiwa na hofu kuwa idadi ya watu waliokufa huenda ikazidi 1000. Uharibifu ni mkubwa katika maeneo ya makazi pamoja na miundombinu.
Jiji la Beira huko Msumbiji ndilo limeathiriwa mno na kimbunga hicho, wakati watu zaidi ya 200 hawajulikani walipo nchini Zimbabwe. Tayari Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema kimbunga kimesababisha maafa makubwa pale aliporuka kwa helikopta hapo jana na kujionea hali ya uharibifu na kusema kuwa zaidi ya watu 100,000 wamo hatarini kutokana na kimbunga hicho. Gavana wa jimbo la Sofala Alberto Mondlane amesema kuwa tishio kubwa lililopo sasa ambalo ni kubwa kuliko kimbunga chenyewe ni mafuriko, kwa sababu bado yanaendelea kuathiri maeneo mengi. Mratibu wa kundi la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali liitwalo Kosako, Emma Biti, amesema hajawahi kuona mafuriko ya namna hiyo nchini Msumbiji. Watu kadhaa hasa wanawake na watoto wameonekana kuwa katika hali ya kukata tamaa katika nyumba zilizoharibiwa mno. Miti imeonekana ikiwa imeangukia nyumba, hali inayodhihirisha kuwa kunahitajika usaidizi tofauti ikiwemo kurekebisha miundombinu. Nchini Zimbabwe, Wizara ya Habari imetangaza kuwa watu 98 wamethibitishwa kufariki dunia na wengine 127 hawajulikani walipo. Jana Jumatatu, familia zimeanza kuwazika jamaa zao katika makaburi yenye unyevunyevu mwingi. Waziri wa miundombinu Joel Biggie Matiza amesema Zimbabwe haijawahi kukabiliwa na uharibifu wa miundombinu kiasi hiki cha sasa. Hapo Jumapili, wanajeshi walisaidia kuwanusuru wanafunzi wa shule ya msingi na walimu wapatao 200 ambao walikuwa wamenasa shuleni katika eneo la Chimanimani kwa kukosa njia ya kupita. Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe alilazimika kukatiza ziara yake huko Abu Dhabi na kurejea nyumbani hapo jana ili kujionea na kushughulikia maafa hayo. Florian Kaijage, Azam News.
Naam, alikuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema sasa sio wakati sahihi kwa yeye kusema ana nia ya kugombea nafasi ya urais Zanzibar kupitia chama kipya alichojiunga nacho cha ACT Wazalendo, na hivyo muda mwafaka ukiwadia ataweka bayana kama yupo tayari au la. Maalim Seif amesema hayo katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Dar es Salaam kwenye shughuli ya kukabidhiwa kadi na kuwa mwanachama rasmi wa chama hicho pamoja na baadhi ya waliokuwa viongozi waandamizi wa CUF wanaomuunga mkono. Sheila Mkumba ana taarifa ifuatayo.
Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wenzake ambao walikuwa wakimuunga mkono hapo jana walitangaza kuhama ndani ya chama hicho na kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Na leo hii katika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Maalim Seif pamoja na wenzake wamekabidhiwa kadi za wanachama wa ACT na kutangazwa kuwa wanachama wapya wa chama cha ACT Wazalendo.
Mapema leo Maalim Seif pamoja na viongozi wenzake waliwasili katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo na kisha zoezi la kugawa kadi kwa wanachama hao wapya likafuata likitekelezwa na kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe, ambapo Maalim Seif amekabidhiwa kadi namba 1 ya wanachama wake mpya.
Baadhi ya wale viongozi wetu waliozichukua kwa premium walikumbwa kumbwa na madhoruba hapa katikati. Sasa wakati jana tunajadiliana, tunakusanya kadi, kiongozi mmoja akasema, lakini kwanza tuna kadi ambazo zinapaswa kuwa reissued. Ni kadi namba 1. Sasa sijui kama mtataka tuambie ilikuwa ni ya nani. Haikuwa yangu. Haikuwa yangu. Maana yake mimi kadi yangu ni namba 8.
Sisi leo rasmi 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 ni wanachama wa ACT Wazalendo. Onyesheni kadi zenu. ACT Wazalendo. Tena mmenipa heshima. Kunaambia kwamba nichukue kadi namba 1. Mama yangu we.
Swali ni je, uamuzi wa Maalim Seif kujiunga ACT Wazalendo ni shauku yake ya kuwania nafasi ya urais katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ifikapo 2020?
Jamani, tuko sasa hivi 2019. Katika siasa siku moja matters. Sikwambii zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo suala hili is immature, bado hajafika wakati wake.
Somo ambalo Maalim Seif na wenzake wametupatia tusilione kama ni tukio tu la kisiasa. Tuone umuhimu wa kujenga demokrasia, lakini pili, umuhimu wa kujenga imani ya watu ambao wanakupa dhamana.
Hatua ya kuhama chama kwa Maalim Seif na wanaomuunga mkono ni matokeo ya mgogoro wa kisiasa katika nafasi ya uongozi ulioikumba chama cha wananchi CUF kwa takriban miaka 3 na hatimaye mahakama kutoa uamuzi juu ya uhalali wa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ambaye amerejea katika wadhifa wake. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na katika makao makuu ya CUF Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amedai baadhi ya majengo yaliyokuwa yanatumika Zanzibar ya ofisi za chama hicho ni mali ya chama, na huku akiwaonya wale wanaoziharibu kuacha mara moja, la sivyo wataingia matatani kwa kukiuka sheria. Profesa Lipumba amebainisha hayo katika ofisi za makao makuu ya chama cha CUF Buguruni, Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kuhama chama na kudai walikuwa wamepanga kwenye ofisi hizo.
Punde tu baada ya Maalim Seif kutangaza kujiengua CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, ilionekana baadhi ya majengo yakifutwa rangi za chama cha CUF, huku akibainisha kuwa hayakuwa majengo yaliyomilikiwa na chama hicho, kauli ambayo inakosolewa na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye anaeleza gharama za manunuzi.
Makao makuu ya CUF Mtendeni, chama kilinunua jengo lile na eneo lile kwa thamani, kama kumbukumbu yangu ni sahihi, ilikuwa milioni 83. Kuna ofisi ya jimbo Kikwajuni ambayo ni jengo la chama, lakini kuna afisi nyingi sana za majimbo, wilaya na matawi, hasa upande wa Pemba, Ambazo ni ofisi za chama, sio nyumba binafsi. Nyumba zimenunuliwa na chama, ni mali ya chama na zitabakia mali za chama. Mtu akijaribu kupora, tutachukua hatua za kisheria.
Pia akaelezea ni jinsi gani alivyokipigania chama cha CUF kwa upande wa Zanzibar.
Tumepoteza watu 60 kwenye kadhia ya mwaka 2001 na wengi zaidi ya watu 60, wengi wakiwa Pemba. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kwanza, Maalim Seif alikuwa Uingereza, mimi nilikuwa kiongozi wa kwanza wa kitaifa wa CUF kwenda kuwapa pole wananchi wa Pemba walioumia katika matukio ya tarehe 26 na 27.
Wakati hayo yanajiri, mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali aliyekuwa anamuunga mkono Maalim Seif anajitokeza na kusema yeye anasalia CUF na hivyo anaungana na Profesa Ibrahim Lipumba.
Namuomba aendelee kuweka imani ile ile kwamba mimi ni yule yule na sijabadilika na sitabadilika dhidi yake. Mathalan ingetokea hata kama isingeshinda upande ule ulioshinda, mimi ningekwenda kumpigia magoti mwenyekiti wangu kuomba sasa ndio tujenge chama, kwa sababu chama chetu ni kimoja. Na naamini mwenyekiti na yeye asingeweza kusema sasa mimi naondoka kwa sababu nimeshindwa kesi. Nitoe rai kwa wabunge wenzangu na madiwani, wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji ambao walikuwa wanaunga mkono upande ule, wasikubali kwenda tena na upepo kwenda zao ACT Wazalendo. Kuhama chama, kuhama itikadi ni jambo ambalo linahitaji tafakuri, lakini pia upime pros and cons. Lazima upime kwamba impact zake zitakuwaje, athari zake inakuwaje, lakini pia ninafuata kitu gani.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Charles Kamwene.
Kamwene.
Hii ni Azam News. Uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu aagiza changamoto za mbegu za pamba zimalizwe haraka. Mama azaa watoto watatu Geita huku mapacha wakiwa wameungana.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles, mwenzangu Ivona. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Kilimo kushughulikia changamoto ya mbegu za zao la pamba na viatilifu vinavyolalamikiwa na wakulima kutokuwa bora na kuwasababishia hasara. Kando na agizo hilo alilolitoa Mwanza, pia ametaka ufanyike msako wa waliohusika na wizi wa fedha na vifaa katika eneo la ujenzi wa mradi wa maji na usafi wa mazingira katika mji wa Misungwi. Innocent Alois amekuwepo kwenye ziara hiyo.
Ni siku ya pili ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Mwanza, akianzia siku kwa kuzindua tawi la Benki ya Maendeleo ya Wakulima TADB, ambayo tayari mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100 imetolewa kwa wakulima.
Katika msimu wa pamba wa mwaka 2018, TADB ilitoa mkopo wa gharama nafuu ili kufanikisha ununuzi na usambazaji wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakulima wa mikoa 17 inayolima pamba na zaidi ya wilaya 49.
Licha ya juhudi zinazofanywa na benki hiyo katika kuwainua wakulima, changamoto za zao la pamba hasa mbegu na viuatilifu zinamkwaza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Naibu waziri huko hapa, nenda mpeane salamu ndani ya Wizara ya Kilimo. Hatutaki kusikia tena kelele za wakulima kila mwaka wanalalamikia mbegu. Mbegu za manyoya sijui, mbegu za upara sijui. Haya maneno mawili haya na nyinyi mnayajua, lakini hamtaki kuelekeza mbegu gani inatakiwa mwaka huu iweze kutumika. Hatutaridhika kusikia tena vilio vya wakulima. Changamoto hii ya mbegu iishe. Kuna dawa nyingine zinasema haziui, zingine zinakuza, zinanenepesha wadudu, na sekta ya kilimo ndio sekta yenye wasomi wengi nchini waliobobea, lakini bado kilimo chetu ni duni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa wengine, fuatilieni kila halmashauri, maafisa kilimo wote wanahama ofisini waende vijijini ambapo wakulima wapo vijijini.
Baada ya kuondoka hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaweka jiwe la msingi ujenzi wa mradi wa maji Nyahiti uliopo wilayani Misungwi uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 12. Baada ya kuzindua tawi la Benki ya Maendeleo ya Kilimo na mradi wa maji katika kijiji cha Nyahiti, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Yuko hapa tayari kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi na kuzindua ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya katika kijiji hiki cha Koromije wilayani Misungwi. Licha ya kuishukuru serikali kwa uwepo wa kituo hiki cha afya Koromije, changamoto ya upatikanaji wa maji safi inahofiwa na wakazi wa maeneo haya.
Huduma hii itatusaidia sana, ila tu mimi nilikuwa na ombi kwa upande wa maji. Kwa kweli hospitali hii inahitaji maji.
Tunataka tuimarishe huduma zote hapa. Wananchi hapa hakuna safari tena, kila kitu kinaishia wapi? Koromije. Koromije oye! Koromije.
Kutoka hapa katika kituo hiki cha afya Koromije wilayani Misungwi, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Theodora Wilson ni mwalimu wa shule ya msingi Kasuguya, wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Yeye amejifungua watoto watatu, kati ya hao wawili wameungana, ambapo mmoja amezaliwa kwa njia ya kawaida na wenzake walioungana wamezaliwa kwa njia ya upasuaji. Watoto hao wa kike waliozaliwa Geita wameungana sehemu ya kifua na kila mmoja anajitegemea viungo vyake, na sasa wamepewa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando Mwanza kwa uangalizi zaidi.
Mapacha hao watatu wamezaliwa Machi 18 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri katika hospitali teule ya rufaa mkoa wa Geita. Hii ni baada ya kupewa rufaa kutoka hospitali ya Karuma wilaya Nyang'hwale baada ya kushindwa kujifungua hospitalini hapo kwa madai kuwa ana upungufu wa damu.
Kabla ya kuwapata ujauzito hawa watoto, nilikuwa natamani sana kuwa na mapacha, nikamwomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu, wewe una watoto wengi, ila mimi nataka kwanza wawili tumboni mwangu. Lakini kwa baadaye nilipoambiwa kwamba nina watoto wawili, nilifurahi kwa sababu niliona kama nimejibiwa ombi langu. Sasa ndo nikawa nimefikia hali ya uchungu. Uchungu ukawa mkali baada ya kwenda hospitalini kwetu huko Nyang'hwale. Wakasema kwamba hawawezi, maana walikuwa wakipima, wanashika kichwa cha mtoto, lakini ile hali ya kusukuma haipo, japokuwa uchungu ulikuwa mkali. Ndo nikapewa rufaa ya kufika hospitali hii ya mkoa.
Imeelezwa kuwa tukio hilo ni la kwanza kutokea katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita.
Baada ya kupima njia, nikagundua kwamba mtoto aliyekuwa anakuja alikuwa aidha ametanguliza mkono. Kwa hiyo akitanguliza mkono ni ngumu kujifungua kwa kawaida. Kwa hiyo kilichofuata ni kuambia tu wauguzi kwamba mama huyo aandaliwe kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation.
Familia ya Theodora Wilson imepokea taarifa za mapacha hao watatu kwa hisia tofauti.
Tofauti iliyoko hapo ni kuungana tu, lakini habari ya mapacha na nini hiyo ya kuzaa wawili watatu, hiyo inakuwa. Endapo wakiwatenganisha wakiwa vizuri nitawahudumia, lakini wakiwa kama walivyo kwamba uwezo wa kuwatenganisha ni mdogo, ndio maana nikasema kwamba pale inahitajika msaada wa kuweza kuwalea wale watoto.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Rais wa zamani wa Malawi Joyce Banda ameeleza sababu zake za kuunga mkono mgombea wa upinzani Lazarus Chakwera wa chama cha Congress, huku yeye akijiweka kando na uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika Mei 21 mwaka huu. Banda aliyeongoza Malawi kati ya mwaka 2012 na 2015 baada ya kifo cha ghafla cha Rais Bingu Mutharika, anaongoza chama cha People's na ameliambia shirika la habari la AFP kuwa sasa ni muda wa kumuunga mkono mtu anayeamini atatumikia umma vizuri zaidi, huku mgombea Chakwera akionekana kufurahishwa mno na hatua hiyo.
Since I returned to Malawi,
Tangu niliporejea Malawi nimesema mara nyingi kuwa nashawishika kuwa ili kuinusuru Malawi si lazima mimi niwepo katika karatasi za kura. Nimeweka wazi pasi na shaka kwamba nitamuunga mkono yoyote ambaye atakuwa na maono, utimamu na maadili na mtaji wa kusukuma ajenda ya Malawi mpya.
A new Malawi agenda.
Nina furaha kubwa kuambia Wamalawi kuwa sasa tunaijenga Malawi mpya. Malawi ambayo itawanufaisha watoto wetu na wajukuu wetu. Malawi ambayo sote tunajisikia vizuri. Malawi moja ambayo itaongozwa na watu wamoja walio tayari kutumikia.
na si kutumikiwa.
Kutumikira wanthu osati kuti azitumikiridwa ndi iwowo. Malawi.
Ni Lazarus Chakwera, mgombea urais wa chama cha Congress. Kiongozi wa vijiji na kata katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida wametakiwa kuwasilisha kwa mkuu wa wilaya Miraji Mtaturu majina ya watu wanaoharibu mazingira na kuwatishia kuwashambulia viongozi maeneo hayo kwa silaha za jadi pindi wanapotaka kuwakamata. Emmanuel Amas na maelezo zaidi.
Eneo la Sakani moja maeneo ambayo yameharibiwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli mbalimbali ikiwemo uchomaji wa mkaa na uanzishaji wa mashamba mapya kwa ajili ya kilimo. Pamoja na mkuu wa wilaya Ikungi Miraji Mtaturu kuwahimiza wananchi kutunza miti iliyopandwa na kutaka kila kijiji kutenga ekari 10 kwa ajili ya upandaji miti, anatoa onyo kwa wananchi wakaidi ambao bado wanaendelea kuharibu mazingira.
Kwamba vyombo vya dola vinasaidia kusimamia sheria, sababu wao ndio wamepewa sheria kikatiba kusimamia mambo haya. Kwa hiyo mnapokuwa msisite, mnapoona kuna wakorofi ambao wanaonekana wao ni wababe, wanaharibu mazingira yetu, alafu wanajidai wao eti wana silaha kali, tutashughulika. Ni wahalifu wao, au ni majambazi. Kwa kama mnao kwenye kijiji hichi, tupeni orodha, tutashughulika nao.
Kamati za mazingira za vijiji nazo zikanyoshewa kidole kuhusu vitendo vya rushwa.
Maana na hizi kamati naye tunaambiwa kuna harufu huko za rushwa. Wanachukua fedha, wanaruhusu watu kutoa vibali ambavyo sio endelevu. Utaratibu unatakiwa mtu kabla hajavuna aseme anaenda kuvuna wapi. Wale kamati ya misitu ndio wanatakiwa kuhakikisha hapa kwetu kuna eneo la kuvuna. Sasa mtu anakuja na kibali kutoka wilayani, hajui anaenda kuvuna wapi, anaingia tu.
Baadhi ya viongozi nao wakalalamikia kuhusu ugumu wa kupambana na waharibifu wa mazingira kwenye maeneo yao.
Tulifanya operation na mtendaji wangu wa kata, lakini mwisho wa siku wale vijana walisema hawarudi kabisa, manake mishale na nini. Kwa hiyo tunakuwa hatuna nguvu.
Kuahidi kwamba tutaendelea kuongeza nguvu, tutaendelea kuongeza kasi na tutaendelea kusaidiana katika hasa hizi idara mbili zinazohusika kuhakikisha kwamba kasi inazidi kuwa kubwa zaidi na mazingira yanazidi kulindwa zaidi.
Emmanuel Amasi, Azam News, Ikungi, Singida.
Naam, tuangalie basi sasa utabiri na Rajabu Mbogo.
Hali gani mtazamaji, na nikukaribishe kupata utabiri wa hali ya hewa ambapo leo usiku tunatarajia katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro hususan Same na Kilimanjaro kuwa na joto kali la nyuzi joto hadi 36, huku Dar es Salaam kukitarajiwa kuwa na nyuzi joto 34 pamoja na Tanga, ilhali katika kisiwa cha Unguja kunatarajiwa kuwa na nyuzi joto 35 kama kiwango cha juu cha joto. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, huku pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo mengi ya ukanda wa ziwa Victoria pamoja na baadhi ya maeneo ya mikoa ya magharibi, hii ikiwa ni katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora. Maeneo mengine yote yanatarajiwa kuwa ni makavu, na hapo kesho katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua vikitarajiwa katika maeneo hayo, huku nyuzi joto 35 ikiwa ndio kiwango cha juu zaidi katika eneo hilo. Katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua, na hapa katika eneo la Same na Kilimanjaro, katika mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na nyuzi joto 36 kama kiwango cha juu zaidi cha joto. Mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya magharibi, hii ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora. Hali kadhalika na eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na vipindi vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida na Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu kukiwa na hali ya vipindi virefu vya jua, huku Morogoro kukitarajiwa kuwa na mvua. Katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na vipindi vya jua, na katika eneo hili joto linatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 15 katika mkoa wa Iringa. Tumalizie kwa kuangalia Lindi pamoja na Mtwara, au unaweza kusema pwani ya kusini. Eneo hili linatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua vikitarajiwa katika eneo hili kwa ujumla. Asante sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Nikutakie usiku mwema, lakini bado tunaendelea kuangalia Azam News. Alamsik.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari News. Upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Dickson Maimu na wenzake watano umesema bado wapo kwenye mchakato wa kuandaa nyaraka kwa ajili ya kupeleka Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Maimu na wenzake wanakabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.16. Upendo Michael alikuwepo mahakamani.
Awali wakili wa serikali Estazia Wilson ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Salim Ali kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa hadi pale ambapo atakamilisha utaratibu wa kupeleka nyaraka hizo Mahakama Kuu. Wakili wa utetezi Joseph Ndunguru amedai kuwa Machi 5 mwaka huu upande wa mashtaka uliahidi kukamilisha taratibu zote ikiwa ni pamoja na kueleza ni lini maelezo ya mashahidi yatasomwa, lakini hadi sasa anashindwa kuelewa sababu za kuchelewa huko. Baada ya maelezo ya mawakili wa pande zote mbili, Hakimu Salimu akaahirisha kesi hiyo hadi Aprili 2 ya mwaka huu, huku akiutaka upande wa mashtaka kuhakikisha unakamilisha taratibu zote mapema iwezekanavyo. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine ni meneja biashara wa NIDA Alvin Mwamburi, mkurugenzi wa kampuni ya Este Insurance Brokers Este Ndege, afisa wa usafirishaji George Ntalima, mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond na Xavier Kayombo. Ikumbukwe kuwa washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 26 likiwemo la uhujumu uchumi, ila Januari 28 ya mwaka huu waliachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya mkurugenzi wa mashtaka kusema hana nia ya kuendeleza mashtaka hayo dhidi yao. Hata hivyo, baada ya washtakiwa hao kuondolewa mashtaka na kuachiwa huru, walikamatwa tena na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka 100 huku 25 yakiwa ya utakatishaji wa fedha. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Madaktari nchini Uganda wanasema uamuzi wa serikali kujenga hospitali ya kisasa na maalum haukuwa na busara kutokana na gharama yake. Mwisho wa wiki iliyopita na kufuatia majadiliano makali bungeni, wabunge waliipa serikali ruhusa kuchukua mkopo wa karibu dola milioni 400 kusaidia mjasiriamali kujenga hospitali hiyo. Kasim Kaira anafafanua zaidi.
Hii ndiyo hospitali maalum inayopangwa kujengwa Lubowa, nje kidogo ya mji wa Kampala, Uganda. Itagharimu kiasi cha dola milioni 379 na kujengwa ndani ya miaka miwili. Itakuwa na vitanda 264 ikiwemo 80 vilivyotengewa wagonjwa wa saratani. Kuhakikisha uwepo wa madaktari, majengo yatatengewa eneo la kulala madaktari. Kampuni ya Finasi Rocco SPV ya Mtaliano ndio ilipewa mkataba wa kuijenga na kuiendesha hospitali hii. Serikali inasema itaweza kuokoa dola milioni 73 kila mwaka inazosambaza kupeleka nje wagonjwa.
During the operations of this hospital, all the resources that the hospital will be generating will be banked on the consolidated account.
Wakati hospitali hii itaanza kufanya kazi, fedha zote zitakazotoka ndani yake zitawekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali.
Lakini shirika la madaktari nchini Uganda Medical Association lina shauku na mradi huu na tayari wamemwandikia Rais Museveni barua ya kuonyesha kutoridhika.
Si Lubowa peke yake, kuna Mulago, kuna Heart Institute, kuna Cancer Institute, kuna mahospitali za private, International Hospital Kampala, Case Hospital, Nakasero Hospital na zingineo huko mbalimbali, ya? Ambaye wanahitaji na wanaweza tumia hiyo pesa vizuri kushinda rushwa ambaye inaendelea mbele na hiyo hospitali. Wanainunua bei ghali, bei kama tano, mara tano kwa bei ya kawaida.
Mradi huu hadi kupitishwa na bunge wiki iliyopita uligubikwa na vuta ni kuvute, Kwanza ilikuwa nyaraka za umiliki wake, huku serikali ikisema ina hati miliki. Watoto wa ufalme wa Buganda nao wanasema ndio wamiliki halisi, hali ambayo iliishia ndani ya kamati maalum ya serikali inayochunguza mizozo na migogoro ya ardhi. Ndani yake, afisa mkuu anayehusika na usajili wa vyeti vya ardhi wilaya ya Wakiso alisema aliahidiwa fedha nyingi kughairi umiliki wa ardhi hiyo, ila akagoma.
He had intimated to me that he would eventually give me colossal sums of money in order for me to be able to sign the certificates of title.
Lakini waziri wa ardhi aliwasilisha cheti kingine bungeni kama ushahidi wa umiliki wa ardhi hiyo.
They have not put any encumbrance on this title. The title is legal under the law.
Bungeni, wabunge hasa wa upinzani walikosoa milioni zilizoombwa wakisema kulikuwa na njama za kulifilisi taifa.
This is the most expensive loan this government will ever go to.
At $390 million. Are we talking with sanity in our heads?
Shida pia ni kwamba serikali ilitoa mkopo kwa mwekezaji badala yake kuleta fedha hizo nchini. Wabunge wengine walikosoa kuwa mwekezaji Finasi ni muuza samani na hana uzoefu wa ujenzi wa hospitali. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Mulago, Kampala.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro imewasajili walowezi 4,000 kutoka mataifa mbalimbali na kuwapatia vibali vya kuishi nchini kwa halali, kipindi hiki wakiendelea na msako dhidi ya wahamiaji haramu wanaoendelea kujificha kwa kigezo cha ulowezi. Katika hatua nyingine, idara hiyo imewafukuza kazi watumishi wake wawili baada ya kudaiwa kushiriki vitendo vya kuwavusha wahamiaji haramu kutoka nchi zilizopo pembe ya Afrika. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Unaweza kusema mkoa wa Kilimanjaro wenye wakazi wapatao 1,500,000, kati yao 4,000 ni walowezi. Wengi wao wanatoka mataifa ya Afrika Mashariki na wengine Msumbiji, Zambia na Malawi. Wameishi nchini tangu mwaka 1972, lakini wamesajiliwa rasmi kuishi kihalali nchini, ingawa hawatakuwa na haki za kupiga kura au kuchaguliwa katika nafasi za uongozi. Idara ya uhamiaji mkoani Kilimanjaro inasema hatua hiyo inatekeleza agizo la serikali.
Hawa kama nilivyosema wameishi hapa nchini muda mrefu, wengine wameisha zaa, wameisha nunua vipampa, wameisha jenga. Kwa hiyo serikali haiwezi kuwaondoa kwa vyovyote vile, isipokuwa mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi siwezi kuendelea kuishi hapa, nitarudi nyumbani. Utaratibu wa kumuondoa utaandaliwa. Kwa hiyo katika zoezi hilo pia tumeweza kutambua watu wengine 114. 114 hawa pamoja na kwamba wamekuja muda mrefu, lakini baada ya mwaka 72. Kwa hiyo hawa hawaanguki katika wale walowezi ambao wanapewa vibali. Kwa hiyo hawa tumewakuta wakiishi, hawana passport za mataifa yao. Kwa hiyo hawa tunafanya utaratibu pia wa kuwarejesha makwao waweze kwenda kuandaa passport za kusafiria na waombe vibali vya kuingia na kuishi nchini.
Katika hatua nyingine, idara hiyo ya uhamiaji mkoani Kilimanjaro imewafukuza kazi watumishi wake wawili baada ya kudaiwa kushiriki vitendo vya kuwavusha wahamiaji haramu kutoka nchi za Ethiopia na Eritrea zilizoko katika pembe ya Afrika.
Kuna baadhi wamekwisha tajwa na mashtaka ya kijeshi ya kidara yamefanyika na hawa wamekwisha fukuzwa kazi. Bahati mbaya au nzuri, wakati mashtaka hayo yanaendeshwa walikuwa wamekwisha hama katika mkoa huu, lakini waliofukuzwa kazi ambao waliwahi kufanyia kazi katika mkoa huu ni wawili.
Mkoa wa Kilimanjaro umekuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa miongo kadhaa umekuwa katika harakati za kukabiliana na biashara ya usafirishaji wa binadamu wanadaiwa kukimbia mataifa yao na kwenda kusaka kazi barani Ulaya, na wengi wao wakitokea eneo la Moyale lililoko kusini mwa Ethiopia. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Jeshi la polisi mkoani Arusha limekusanya shilingi milioni 233 kupitia mfumo wa kutambua magari yanayodaiwa faini kutokana na makosa mbalimbali ambapo umeanza kutumika mkoani humo hii leo. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Ni aina ya mfumo ama teknolojia ambayo ilianza hapa nchini tangu mwaka 2015 kwa mujibu wa jeshi la polisi, lakini hivi sasa kutokana na kuonesha mafanikio huko ulipokuwako, sasa unaanza kusambaa katika maeneo mengine hapa nchini Tanzania, lakini kwa sasa ni Arusha.
Ni bora sasa hivi kama jinsi wanapokagua hapo, kama gari inadaiwa, kama ni abiria kama mimi hapa nashushiwa, naenda nalipa.
Pia vile vile ni nafasi ya kumkumbusha tajiri au dereva kwamba gari inadaiwa au haidaiwi ili aweze kulipa.
Kamishna msaidizi wa polisi kitengo cha mawasiliano makao makuu ya jeshi hilo Mayala Towo amewaambia waandishi wa habari mkoani Arusha kwamba mfumo huo wa kisasa umeshaanza kusambazwa katika maeneo mbalimbali nchini. Hata hivyo, Towo amezungumzia suala la kuwako kwa makosa ya kibinadamu yanayoweza kutendwa na askari wakati wa kuchukua namba za usajili wa gari, na hivyo taratibu zote zinazingatiwa kuhakikisha gari inayotozwa faini ni ile iliyothibitika kutenda kosa.
Kwamba hii gari ilikuwa ni D, huyo askari kaandika B. Huwa tunaangalia hivi leseni ndio shika gari hili normally linaendesha magari yapi? Tuna cross check with the system. Kwa kuta leseni ile iko Mbeya, iko mahali pengine inatumika, au anaendesha gari ambalo lina resemble na gari la tunabadilisha kutoka D kwenda B.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amesema mfumo huo utarahisisha utendaji kazi wa jeshi hilo.
Nitoe onyo na we are very serious to this. Haiwezekani ukawa unadaiwa, hii ni hela ya serikali, wewe unatamba tu unakula bata. Utakula bata kwenye vituo vya polisi, utakula bata magerezani kama zipo.
Jeshi la polisi linasema takriban shilingi bilioni 14 zipo mikononi mwa watu waliotenda makosa mbalimbali ya barabarani, lakini wamekuwa wakikwepa kulipa tozo za adhabu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Jamii imeshauriwa kulipa kipaumbele swala la afya ya kinywa na meno ili kuepusha maradhi mbalimbali yatokanayo na kinywa na meno ikiwemo saratani, moyo pamoja na fizi kuuma. Hayo yameelezwa na mtaalamu wa afya ya kinywa na meno wa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, Dr. Idi Suleiman Idi, alipozungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa na meno, akisema kwa kiasi kikubwa matatizo hayo husababisha maradhi ambayo yanahatarisha uhai wa binadamu.
Na katika baadhi ya nchi kensa za mdomoni zimefikia kiasi kikubwa sana, na kiasi ambacho katika kensa tatu zinazoongoza katika baadhi ya nchi za Asia, basi kensa za mdomoni zipo katika kundi hilo, kuonyesha kiasi cha matatizo ambayo wakati mwingine tunaweza tusiyaone kama ni makubwa na kipaumbele, namna ambavyo yanaweza akawa na athari kubwa.
Tunza afya ya kinywa. Kwa nini? Kinywa kinasababisha maradhi yasiyopungua 10, ikiwemo kensa, saratani. Unaweza kupata saratani kama una matatizo ya ufizi, kama una matatizo ya kinywa kwa jumla, koo inaweza kupata matatizo, yote inatokana na tatizo la kinywa chenyewe.
Hamad Rashid Mohamed, waziri wa afya Zanzibar. Serikali imeanza kurudisha baadhi ya vitu vilivyotumiwa na aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya kwanza Rashida Mfaume Kawawa kwenye nyumba yake Rashid Mfaume Kawawa kwenye nyumba yake iliyopo mkoani Songea, ambayo kwa sasa imegeuzwa kuwa sehemu ya makumbusho. Mawazo Mwaijengo amefika kuona hali ilivyo.
Hapa ni ndani ya nyumba ya Mzee Rashid Kawawa aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya kwanza, na hii ni sebule aliyokuwa akipumzika. Kama unavyoona hapa kuna viti, halikadhalika kuna picha zilizowekwa hapa ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na viongozi mbalimbali. Nyumba hii imejengwa mwaka 1974 ambapo kwa sasa inatumika kama makumbusho ya taifa.
Kwa hiyo hata hii makumbusho ilikuwa ni nyumba yake. Kwa hiyo mwaka 2015 familia yake ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutaka kuenzi mchango ambao baba yao aliufanya katika taifa, na sehemu ya kupeleka hii nyumba au hizi vitu ambavyo baba yao alikuwa akiyafanya Mzee Rashidi Mfaume Kawawa ni kupeleka makumbusho ya taifa. Kwa hiyo mwaka 2015 mchakato ukafanyika, taasisi ya makumbusho ya taifa ikakabidhiwa rasmi na familia ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa.
Ukiwa ndani ya jengo hili utaona tuzo mbalimbali alizokuwa akitunukiwa kutokana na kazi yake iliyotukuka. Lakini hata hivyo, ndani ya nyumba hii kuna handaki kubwa ambalo linasadikika lilijengwa kwa ajili ya usalama wake yeye mwenyewe,
kwamba anaweza kukuta labda kuna uhaini umetokea, sasa kabla hujamfikia yeye atajua namna gani ya kwenda kujitunza. Huko chini ya handaki kuna sehemu ambayo ni kubwa, inaweza kukaa watu 25 hadi 30. Sasa hili ndio lile handaki.
Ndio inatokea kwenye kitanda.
Watu mbalimbali wakiwemo ndugu zake wanasema Kawawa enzi za uhai wake alikuwa ni mfano wa kuigwa.
Ni mtu ambaye katika uongozi wake alikuwa anaonyesha njia kwa kwenda mbele, yani mwenyewe anatangulia, akiongoza, akiwapokea mashujaa kutoka vita ya Kagera, na yeye mwenyewe anaonekana mbele akiwa na magwanda.
Tunajivunia kwanza sisi yule mzee alikuwa anatulea sana, akatulea sana mzee Rashidi, sio kwa sisi watoto, maana mimi mjomba. Sasa unajua swala la ujomba tena, afu mtu anakulea mpaka unakuwa mkubwa unaoa. Sisi tumekulea nyumba hii humu ndani na tumeoa humu ndani. Na watu wangu mimi wote kawatafutia kazi, kawasomesha yule mzee na nini na nini.
Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Naam, pata nafasi ya kwenda Songea, inabidi nitembelee kumbusho ya mzee Kawawa. Naam, nakuuliza ulipokuwa mdogo neno gani lilikuwa linakupa shida kulitamka? Pengine hujui, lakini uliambiwa na wazazi wako au kaka ama dada zako. Mwanangu mmoja alipokuwa mdogo, samaki alikuwa anamuita aki au matope alikuwa anaita mapeto. Sasa msikilize huyu dogo akimwambia mama yake chakula anachotaka.
Mashuzi.
Unataka nini?
Nataka wali na mashuzi.
Wali na mashuzi. Wali na mashuzi ndo ni? Au wali na mchuzi? Nini mchuzi mashuzi?
Wali na mashuzi.
Wali na nini?
Wali na mashuzi.
Wali na mashuzi. Haya, okay. Sawa.
Na mashuzi.
Unataka nini?
Nataka wali na mashuzi.
Wali na mashuzi. Wali na mashuzi ndo ni? Au wali na mchuzi? Nini mchuzi mashuzi?
Wali na mashuzi.
Wali na nini?
Wali na mashuzi.
Wali na mashuzi. Haya, okay. Sawa.
Ivona, wewe watoto wako maneno gani yanawapa shida?
Hajaanza kuongea kila kitu alita tutu tu.
Haya, basi nikufahamishe kwamba Jumamosi kuna mambo tunatakiwa tukaishangilie timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam itakapotupa karata yake dhidi ya Uganda Cranes. Unajua kama huwezi basi kufika uwanjani kushangilia, lipia kingamuzi chako uweze kuangalia pambano hilo bila bugdha yoyote.
Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada.
Tanzania yaguswa na maafa ya kimbunga Malawi, Zimbabwe na Msumbiji, yatoa dawa na chakula.
Katika siasa siku moja matters.
Yes.
Siku mbili zaidi ya mwaka mmoja.
Maalim Seif agoma kuhusishwa kuhamia ACT Wazalendo na mpango wa kugombea urais Zanzibar.
Mtu akijaribu kupora tutachukua hatua za kisheria.
Naye Profesa Lipumba aonya wanaoharibu mali za chama hicho mkono wa sheria utawahusu.
Nchini Malawi, rais wa zamani Joyce Banda aeleza sababu za kuunga mkono upinzani.
Na basi nikukumbushe tu mechi hiyo ya Tanzania Taifa Stars na Uganda Cranes ni Jumapili. Basi usipoenda uwanja wa Taifa, lipia kingamuzi chako cha Azam uweze kuangalia pambano hilo safi kabisa, na tuishangilie timu yetu iweze kufuzu katika mashindano hayo ya Afrika. Mara ya mwisho ilikuwa 1980. Uf, miaka mingi sana. Basi muda mfupi ujao ni wakati wa mshike mshike viwanjani, na baada ya mshike mshike viwanjani saa 4 kamili Sultani Huri Mkafumu anatoka chumba chake cha siri kusikiliza mazungumzo ya mawaziri. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Alamsik.